Kocha Pedro Gonçalves hana sifa za kuwa kocha mkuu. Yanga tuna makocha watatu, tuna Morris, tuna Mobedi, wote wana sifa za kuwa makocha wakuu. Yule anasubiri nini Pedro? Aondoke, hatumtaki. Kwani sisi ndio tulikuwa tunamsifia?
Hatumtaki kabisa.
Mimi Baraka si nilikuwa namtetea. Kwa nini leo nakuja nasema hafai? Maana yake ametuchosha, anayoyafanya ni too much. Hawezi kukipanga kikosi Young Africans. Kikosi Young Africans ni kikubwa, kikosi Young Africans ni kizuri, lakini yeye anashindwa kuonesha ubora wa kikosi Young Africans. Sio, umeelewa?
Baraka, lakini kwenye mechi ya leo unaonekana wachezaji wenyewe ndio kama wamemwangusha mwalimu kwa sababu nafasi ni nyingi zimetengenezwa.
Sasa siku zote katika mpira duniani wachezaji wana njia yao ya kufikisha ujumbe. Hilo nakupa mwanangu. Wachezaji wote duniani wana staili yao ya kufikisha ujumbe.
Ule ni ujumbe.
Ule ni ujumbe kwamba kocha hafai, kocha hawamtaki. Mimi nakwambia we angalia sabu zake anazofanya, angalia kikosi chake anavyokifanya. Kweli kumwenda kumweka Maxi namba 2 ukamweke Buba umtoe yao. Hivi mambo gani? Sabu gani? Wewe hata ukiwa wewe ndio kocha unaweza kufanya sabu kama hiyo? Kocha huyu anatuzingua.
Valverde pale Real Madrid kuna wakati anacheza namba 2.
Ni kweli kwa Madrid ni sawa, anacheza namba 2, inategemea mechi inahitaji nini. Je, kwenye mechi hii kwamba ilikuwa inamhitaji Max awe namba 2? Hebu tuongeeni ukweli kwamba yao atoke aingie Max namba 2. Sikutuchoshea tu wachezaji wetu, kumfanya mchezaji aone mazingira ya magumu, aone mpira mgumu bure. Okelo yule pale tulikuwa tunamwambia kila siku Okelo sio winga, Okelo ni namba 10. Sasa hivi Okelo tangu aje kocha Morris anacheza namba 10, angalieni matunda yanayopatikana. Tangu aje ana assist 6, sio umeelewa? Sasa hivi ana goli ya 3, sio umeelewa? Maana yake nini? Ile ndo namba yake, namba 10. Yanga Afrika lazima tuwe na mbadala wa Pacome, lazima tuwe na mtu ambaye anaweza kucheza nafasi ya Pacome Zouzoua. Yule pale Okelo ana uwezo wa kucheza nafasi ile, lakini kocha wetu ana kazi ya kumforce kwa winga. Kocha Pedro hana anachokijua, kinachomfanya anaonekana bora na mpaka leo hajafungwa ni ubora wa kocha Young Africans na uimara wa viongozi wa Young Africans kwenye kutoa morali kwa wachezaji. Basi Mimi nakwambia ukweli.
Sio mbinu zake. Hata ile mechi ya dabi.
Kocha hakuna kitu.
Hata mechi ya dabi.
Wananchi sifa yetu namba 1 ni kukubali vya kwetu. Ukiona sisi tunakukataa ujue ufai kweli.